Alhamisi nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Afya Kwanza, kipindi chako maridhawa kabisa, ambapo tunakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na maradhi ya kila aina, ambapo tunakutana na wataalamu wanakuwa wanatuelezea, wanatupa elimu, elimu ya matibabu, elimu ya vipimo, na mwisho wa siku basi tunasema bila Tanzania yetu bila maradhi, bila vifo vitokanavyo na maradhi, pale ambapo matibabu yanatokea mapema inawezekana. Naitwa Hadija Hassan, asante sana kuendelea kutazama Zanzibar Cable Television. Mwezi Oktoba, mwezi huu mwezi unakuwa maalum sana katika baadhi ya maradhi na hasa tukiangalia maradhi ya saratani, saratani ya matiti. Nasema ni muhimu sana kwa sababu gani? Tumeshaambiwa huu ni mwezi wa uhamasishaji, mwezi wa elimu kuhusiana na saratani ya matiti, na tayari kuna activities ambazo zimefanyika ndani ya mwezi huu toka tarehe 1 tu ilipoanza. Mkurugenzi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, mkurugenzi mtendaji alifungua ile tarehe rasmi tarehe 1 na kusema kwamba mwezi Oktoba ni mwezi ambao unakuwa wa kutoa elimu na hamasa kuhusiana na saratani ya matiti. Karibu sana Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Leo basi tuko kivingine vingine, tunasema kivingine vingine namna gani? Kwa uzuri kabisa tuko na mashujaa. Kutana na mashujaa wa saratani ya matiti. Mashujaa ni kina nani? Kwa nini wameitwa mashujaa? Tutajua leo hapa. Karibu sana. Kama kawaida nilivyokuambia, Khadija Hassan, asante sana kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, asante sana Medical Fact, asante sana Zanzibar Cable Television, asante sana Zanzibar Outreach Program. Kwa pamoja wameshirikiana kwa uwezo kabisa kufikisha kipindi hiki kutoka hapa kuja kwako wewe mtazamaji. Na siku ya leo niko na mashujaa wangu wa nguvu sana, watakuja katika mfumo wa vipengele vipengele vipengele, na mwisho wa siku tutakwenda kujua nini hasa leo tumepata kutoka kwa hawa mashujaa wetu. Dr. Naufal ndio director number 1, namba 2 yuko Abdul Khatoro, kuna Siwa Zuri Omar pamoja na Jumaa Kado. Tukiachilia mbali kuna mafundi wetu, mafundi mitambo Hamis Fido pamoja na Isa Ramia. Karibu sana. Karibuni sana mashujaa wangu wa nguvu kabisa, mashujaa wetu Bi Sida Musa Usi pamoja na Mwana Hamisi Mohamed Abdallah. Salamu alaikum.
Waalaikum salam,
Waalaikum salam.
Habari za majukumu?
asante sana. Nzuri,
Nzuri.
Karibuni sana. Bila shaka sio mara ya kwanza kufika Zanzibar.
Asante,
asante, tunashukuru sana.
asante, tunashukuru.
Sawa sawa kabisa, nyie ni mashujaa. Hebu kwanza mimi ama mtazamaji kwa mara ya kwanza anaweza kaa nasikia hili neno mashujaa. Hebu tupeni, shujaa ni nani na kwa nini ameitwa shujaa? Tukianza kwako Bi Mwanahamisi.
Shujaa ni yule ambaye mtu mpiganaji, ili anaweza kuifikia jamii akaihamasisha na akajitangaza yeye mwenyewe kwamba ameweza kupata hili tatizo na baadaye amepona.
Mm. Okay.
Ule ni ushujaa mkubwa, kwa sababu mtu anaweza kuwa na hili tatizo na akanyamaza kimya, asiweze kujitangaza kwa wenziwe, akawapa elimu ili na wao wakajua nini hili tatizo lenyewe.
Okay. Huyo ndio shujaa.
Shujaa ndiyo.
Sasa labda unaweza ukaiongelea tena pia ushujaa. Wewe leo umekuwa shujaa, ilikuwaje kwaje mpaka umekuwa shujaa na sababu zipi ambazo zikapelekea wewe kuitwa shujaa?
Kwa kweli nimeitwa shujaa kwa vile vile na mimi najitangaza mwenyewe, nahamasisha jamii.
Mm.
Jamii inataka kuhamasishwa na mimi najitahidi kuwahamasisha.
Okay.
Maradhi ya saratani ni maradhi kama maradhi mengine yoyote.
Okay.
Natakiwa ukiyapata ukubali.
Hao ndio mashujaa. Shujaa uwe na moyo, shujaa ujitolee, shujaa useme nasimama na nitaweza ili kuweza kuifikia jamii yangu. Kila la heri. Basi tunakwenda kuangalia moja kwa moja kama mada yetu tunavyosema, kutana na mashujaa wa saratani ya matiti. Kwanza tuongelee ni nini hasa saratani ya matiti, tukianza na kwako Bi Mwanahamisi.
Saratani ya matiti, unajua saratani ya matiti chanzo haina chanzo, lakini mimi kama mimi baada ya hapo siku za nyuma kupata elimu, ulikuwa kunatolewa manake kwenye redio, wanawake mna kawaida ya kujiangalia matiti yenu, ya kujichunguza matiti yenu.
Alright. Mm. Mm.
Sasa mimi mwenyewe nikawa nayo kawaida ya kujiangalia angalia yale matiti, na yale matiti ishara sasa kubwa sasa saratani unakufanya kibuje kwenye ziwa ama kwenye kwapa.
Mm. Kibuje kwenye maziwa. Mm.
Hiyo ndio ishara kubwa ya saratani.
Okay.
Lakini sio hiyo tu, na kuna ishara nyingine ya kutoka maji maji ukiwa wakati hunyonyeshi kwenye saratani, ama maji ya damu, ama maji ni usaha usaha hivi, ama maji ya maajabu ajabu tu hivi, lakini wakati huo kwa nini hunyonyeshi.
Mm. Mm.
Hizo ndio ishara za saratani.
Ndiyo. Okay. Na hii saratani imemlenga mtu wa aina gani? Tukaangalia nani marika, labda umri gani na umri gani anapata?
Kwa kweli hasa hii saratani inaanzia nafikiri kama miaka 18 na kuendelea, maanake pale unapopata hedhi ile na kuendelea, miaka 18 mpaka kuendelea, anaweza kupata mtu wa miaka 60, 65 kama hiyo.
Okay. Oh. Mm.
Lakini mwanzo sasa miaka 18 ukisha kupata hedhi basi una hatari ya kupata hiyo.
Eh. Okay, kwa hiyo saratani imewekwa yani kuanzia ule umri wa kupata hedhi pale sasa ndo tunaingia katika riski ya kupata saratani. Aha, labda tukija kwako Bisida, hebu tupe historia yako kidogo, ilikuwaje, ukajisikiaje mpaka kuamua kwenda hospitali na kuweza kukutwa na tatizo?
Mimi kama mimi mwenyewe tu nilijigundua ziwa langu limefanya kibuje.
Mm.
Mimi mwenyewe nikaanza kuwa na wasiwasi, hichi kibuje kinatokana na nini?
Mm.
Kwa kweli, lakini nilikuwa nishawahi kumuona mtu ambaye nilikuwa karibu naye na yeye alipata ile saratani, sababu naye alipokwenda hospitali kufanywa, akafanywa operation akaambiwa ni saratani.
Ndio, ndio.
Kwa vile mimi nilipomuona yule mtu na mimi nikaanza kuingia wasiwasi, nikafuatilia mwenyewe hospitali, mwisho wake ndio ikagundikana ndio ni saratani.
Mm. Na hospitali ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Hospitali ya mwanzo nilienda hospitali ya Kidongo Chekundu hapa hapa Zanzibar.
Hapa hapa kwetu. Alright.
Nilienda kama mimi tu nina homa mwenyewe, lakini ndo vile vile nilikuwa nishakuwa na wasiwasi kwa vile nishajiona nina kibuje.
Mm.
Mimi mwenyewe nikamwambia daktari, naona ziwa langu limefanya kibuje. Daktari kaniomba nimuonyeshe, na mimi sijafanya wasiwasi, nikamuonyesha.
Mm.
Akanipa ushauri, akaniambia mfate Dr. Mohamed.
Mm.
Alikuwa kuna Dr. Mohamed alikuwa kwa hospitali ya Mnazi Mmoja anafanya kwenye operation.
Mm.
Sana mimi nikamfuata Dr. Mohamed, kumfuata naye akanipa uamuzi, akaniambia tutoe kinyama tusafirishe kwenda kucheki saratani. Lakini kwa kweli sikucheki Mnazi Mmoja. Sijatoa kinyama. Mimi mwenyewe moja kwa moja nilisafiri nikaenda Dar es Salaam, nikaenda Ocean Road.
Mm.
Ocean Road wakanishauri niende Muhimbili. Muhimbili ndo nilikofanya matibabu ya kucheki.
Ndio.
Sikutolewa kinyama, nilitolewa damu tu kwenye titi.
Ulitolewa damu. Okay.
Kupata majibu ndo nikaambiwa nipeleke majibu Ocean Road. Kufika Ocean Road nampa daktari majibu kusoma, kanielezea kuwa ni saratani, mirija ya kupitisha maziwa imeziba.
Ndio.
Lakini pale pale yeye alinishauri kwa vile mirija ya kupitisha maziwa imeziba, kwa hiyo moja kwa moja bora tufanye operation, tutoe titi.
Mm.
Na mimi nikamwambia sawa, nimekubali. Akarudi tena daktari akaniambia natakiwa urizike, nikamwambia nisharizika, mimi naomba tiba.
Naam, naam.
Kwa hiyo nimekubali, tukaanza process za kufanya mpaka ilikuwa mwezi wa 6 2009, hata kufika mwezi wa 8 ile ile 2009 nikafanya operation.
Mm.
Lakini ilikuwa Muhimbili kwenda, wakanambia sasa hivi lakini itakuwa kuna foleni kubwa Muhimbili. Kwa hiyo tupate hospitali ya nje. Yule daktari wa Muhimbili akaenda akanifanyia hospitali ya nje inaitwa Tabata Segerea. Ilikuwa kuna daktari mwenyewe yuko kule kule Ocean Road anafanya kazi kwenye saratani. Kwa hiyo yeye ndo nikafanyia kwenye hospitali yake Tabata Segerea kwa Dr.
Mm.
Msemo.
Okay. Wengi tunaamini bwana akishapata saratani mimi nakufa tu si, lakini leo tunakuona toka kipindi hicho umefanyiwa na mpaka sasa hivi upo.
Kwa kweli nilikuwa nina moyo, nilipoambiwa tu mwenyewe nilijipa moyo na familia ikanipa moyo.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa vile ni private, nimetumia gharama, lakini nashukuru familia imenikubali, imenipa msaada, nimefanikiwa, nashukuru.
Yeah. Okay.
Alhamdulillah.
Sawa sawa. Nije kwako Bi Mwana, na wewe hebu tupe historia yako kidogo, lakini leo wewe ni shujaa.
Asante.
Mm.
Mimi kwa kweli kibuji changu kiligundulikana Mnazi Mmoja hospitali.
Okay.
Kuna daktari mmoja pale anaitwa Mohamed Ame, akaenda akaniangalia kile kibuji. Alipokisha kuniangalia kile kibuji akasema wacha tutoe hichi kinyama tupeleke Muhimbili.
Na hapo sasa ulikuwa umejisikiaje wewe mpaka ukaamua sasa niende? Kuna nini ambacho kwa kinakutokea tokea before ya kwenda kwa madokta?
Kibuje ndio na kibuje kwenye ziwa.
Yaani okay.
Ndio na kibuje kwenye ziwa tayari kinacheza cheza mfano kama kigololi, na mimi nikaona sasa wacha niende Mnazi Mmoja.
Ndio. Lakini hakiumi wala nini?
Hakiumi, hata hakina ishara ya kuuma, kwa sababu saratani haina ishara ya maumivu, huumwi kabisa.
Ndio, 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 ndio.
Hata unapoumwa basi uhakikishe tayari ishatokea tatizo, lishaanza kuwa kubwa.
Okay. Hapo umechelewa.
Wapo wamechelewa ndio. Ndio maana sasa hivi utakuta kila kati tunatoa elimu ili watu wawahi mapema. Ukiwahi mapema nini inatibika mapema.
Sawa sawa. Naam, tuendelee hapo.
Sasa baada ya kusha kutoa kibuje kile wakaniambia kama ni tatizo. Kwa hiyo na mimi pale pale Kama mimi na Mungu akanijalia nikapata fadhili mbalimbali na msaada mbalimbali, mimi sikufanya matibabu hapa.
Ndio.
Nilifanya matibabu India, kuna hospitali inaitwa Mioti Hospitali.
Ndio.
Nikafanya matibabu, nimekaa kule mwezi mmoja na siku 10. Wale kule wakaniuliza, je, Zanzibar au Tanzania kwenu kuna hospitali yaani unaweza kupiga mionzi? Nikamwambia ipo. Wakaniambia wapi? Nikamwambia Ocean Road. Kwa nikafanya matibabu India, nikarudi, nikafanya transfer, mionzi nikafanya Ocean Road. Na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilimaliza hayo matibabu, alhamdulillah, naendelea vizuri. Na mimi nifanya hiyo matibabu yangu ni 2007.
2007, leo ni 2020 na uko vyema kabisa na unaendelea vyema kabisa.
Naam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo tunaweza tukasema uliwahi matibabu kwa sababu kuna ile mtu anafikia hatua amechelewa. Wewe tunasema umewahi.
Mimi nasema nimewahi kwa sababu Mungu kanijalia nimewahi, ndo mpaka sasa hivi nipo. Ukichelewa inakuwa ngumu kidogo.
Sawa sawa. Naam, tumeona kuna mwingine amefanyiwa matibabu hapa Tanzania, lakini Tanzania bara, na mwingine alifanyiwa nje ya nchi ya Tanzania. Lakini hapo baadaye, mtazamaji, kuna ushuhuda mzuri kabisa ambao kwa maendeleo ya sasa Zanzibar kwetu pia matibabu yanafanyika. Niko na mashujaa wengine ambao watakuja hapa na watatuelezea nao ambao wamefanyiwa matibabu hapa hapa. Hii tunaweza kusema tuna improve kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Afya Kwanza, niko na Mwana Hamis Mohamed Abdallah ambaye huyu ni shujaa wetu wa nguvu, lakini pia tuko na Sida Musa Usi naye pia ni shujaa ambao tuko nao. Kutana na mashujaa wa saratani ya matiti. Haya, tuangalie sasa kwa mfano matibabu. Kuna mtu anasema, sababu tumeshakutana na watu wengi wanasema hapana bwana, mtu akishapata saratani ni kukatwa tu, akishakatwa, na mwingine anaogopa, hapana, acha tu nife, Mungu ndo kaandika, sijui nini. Hebu tuambie kuhusiana na matibabu, tukianza kwako.
Matibabu kwa kweli, ukishapata hii saratani, matibabu yapo. Unaanza matibabu ya awamu ya mwanzo, ukishaanza na matibabu ya awamu ya pili.
Ndio.
Ukifuata masharti ya daktari, basi kwa uwezo wa Mungu moja kwa moja unapona. Sio kama ukishapata saratani unakufa. Hamna.
Kwa nini unapona, Bi Mwana Hamisi?
Unapona kwa sababu unapata tiba.
Okay.
Na tiba zinakuwa, sisi enzi yetu sisi kama sisi, tiba ilikuwa unanunua. Hakuna tiba bure. Na tiba zilikuwa ni ghali mno. Lakini sasa tiba tunasema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejitahidi chini ya uongozi wake Dr. Ali Mohamed Shein, Mnazi Mmoja matibabu yapo bure.
Sawa sawa.
Matibabu yapo vipi? Bure.
Bure kabisa.
Ndio maana tunahamasisha, tunaelimisha, na mashuhuda wazuri kabisa wapo hapa walifanywa matibabu Mnazi Mmoja hospitalini, watakuja kujieleza wao wenyewe, Lakini sisi kama sisi tunashukuru kwa sababu sisi mwanzo wetu ulikuwa mgumu.
Right.
Lakini sasa hivi pamoja na hayo, hata mtu akipata tatizo leo asijitie wasiwasi, kwa sababu tiba ipo Mnazi Mmoja na ni bure, wala haina kusema manake utahangaika na nini.
Ndio, ndio.
Hapana, madaktari wapo wazuri, Tiba faraha, nafasi inapatikana, Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, tunajivunia maendeleo yetu.
Sawa.
Kwa kweli tunajivunia maendeleo yetu.
Natamani sana hapo, nimehamasika kitu hapo kwenye bwana, inawezekana kabisa ukapona, ni pale ambapo unaanza mapema, si ndio Bi Saida?
Naam.
Hebu tupe experience kidogo hapo.
Saratani unapona, na hasa kwa sababu tatizo likishajulikana tayari lishapata tiba.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo saratani tunasema unapona, ukiwahi saratani unapona. Saratani ukiwahi utapata matibabu yake. Kwanza kama wakikushauri daktari fanya operation, basi kubali fanya operation. Baadaye itafuata dawa za kemo, ikisha itafuata mionzi ukihitaji mionzi. Kuna wengine wanahitajika wapate na mionzi, wengine hawahitaji mionzi. Kwa kweli mimi nilifanya operation, nimefanya dawa za kemo, daktari kaniambia inatosha, sihitaji tena mionzi.
Okay.
Ananiambia nimewahi, ilikuwa ni stage 1.
Na leo una survive vizuri na maisha.
Na nashukuru alhamdulillah, na survive, nafanya pilika zangu. Najiona niko sawa, niko kama sasa na binadamu yoyote.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni balozi katika jamii yako inayokuzunguka. Unajaribu kuongea na
Yaani sana najitahidi kuwaelezea watu. Sioni tabu kwa kweli kujieleza.
Na wanakuelewa.
Mtu akiniuliza namfahamisha vilivyo tu.
Okay. Nikianza kwako na wewe, hebu naomba sauti yako paze kwenda kwa jamii ambapo wanakutizama leo Zanzibar Care Television, wito wako, ushauri wako ukiwa kama shujaa.
Ushauri wangu watu wasiogope, wajitahidi, wakiitwa wakiambiwa kuna matatizo wakafanye check up, Wakubali wafike hospitali waende wakacheki. Na hasa sasa hivi Mnazi Mmoja ipo sana tu, wanakuba kila siku, kila Jumatano imewekwa kufika, ikifika saa 5 unaenda kwenye kitengo cha saratani, kipo Mnazi Mmoja, sehemu ambayo zamani ilikuwa kwa watoto Mabaoni, sasa hivi ndipo pana kitengo cha saratani.
Okay. Okay. Haya, Bimwana, kwako wito wako, ushauri wako.
Wito wangu kwa jamii, kama tunavyohamasisha watu wajitokeze kwa wingi, mtu asingoje mpaka tatizo likumpata.
Ndio.
Wajitokeze kwa wingi kwenda hospitali. Mtu kama mwenyewe hawezi kujicheki basi aende hospitali ili aende akaangaliwe. Kila baada ya mtu anapomaliza hedhi anatakiwa ajichunguze matiti yale. Na yule aliyokuwa hapati hedhi anakuwa anajiwekea muda maalum, tuseme tarehe 17 mpaka tarehe 17. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi kwenda kupima afya zao. Ukiwahi mapema unatibika, likivunda halina
Halina ubani.
Halina ubani.
ubani.
La kuvunda halina ubani. Haya bwana, asante sana. Mimi nawashukuru sana, bado tuko pamoja. Asante sana mashujaa wangu wa nguvu. Tutaendelea kuwa nanyi Zanzibar Cable Television ili jamii hasa lile lengo letu tunalotaka liweze kufika. Shukrani, asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante.
Naam, nilikuwa na mashujaa wangu hapa Mwanahamisi Mohamed Abdallah pamoja na Sida Musa Usi. Hii ni group namba 1 kama nilivyokuambia na mashujaa wangu, na watakuja katika awamu tofauti tofauti na tutapata kujua kile ambacho kizuri sana ambao leo tumekuandalia. Kutana na mashujaa wa saratani ya matiti. Tunakwenda break fupi kisha tutarejea.
Ya pili, tunajichunguza kila mwezi, na unatakiwa ukiwa unajichunguza matiti uwe yani katika sehemu tulivu, yani ndani kusiwe na wageni na nini watoto, kwa sababu watafanya disturbance, hali ya kuwa utakuwa hufanikishi ile zoezi vizuri. Na wakati unataka kuanza kujichunguza matiti, unatakiwa usimame mbele ya kioo kikubwa, halafu utoe nguo zako mpaka hapa, halafu utaanza kuangalia kwanza. Utaangalia kwenye kioo ikiwa labda pengine kutoka kuna ziwa moja limekuwa kubwa zaidi ya mwenziwe, kwa hiyo hilo litakuwa ni tatizo kuripoti. Lakini pia ziwa kupiga rangi, yani moja limepiga rangi limekoza, pengine jingine rangi yake ya kawaida hili huku limekoza, kwa hiyo pia tatizo. Jengine ziwa linakuwa linafanyika yani gumu, kisha pengine labda la unahisi kwamba kuna ugumu fulani ukigusa hivi tofauti na jengine, kwa hiyo pia sio kawaida. Lakini pia ziwa lilikuwa linafanya yani vitobotobo vile kama lile ganda la chungwa, basi pia ni dalili kwamba ni saratani ya matiti. Kwa hiyo ukishaangalia hivyo, lakini pia kuna nini, unakamua hii chuchu ya senta hapa, likiwa mfano litakuwa linatoka taka zozote rangi yani ya damu ama manjano, usaha, kwa hiyo pia sio kawaida. Kutoka hapo kuiangalia, utatakiwa kushika mikono yako hivi, then unakaza hapa kiunoni. Ukikaza haya matiti yatafanya nayo kama kukazana. Kwa hiyo endapo utaona labda yani huku umekaza halafu hapa yameachia, kuna moja limeachia kidogo, moja limekaza, kwa hiyo utajua kwamba hili lina tatizo. Halafu utakamata tena mikono yako hivi, utageuka hivi upande upande, yani utageuka upande upande, halafu mikono yako utairusha kwa nyuma kidogo ili upate kuona humu pembeni kama kutoka kuna tatizo lolote. Utageuka, alafu baadaye unarusha mikono juu, yani mmoja unarusha juu, mmoja una palpate kwa chini huku ili kuangalia kama kutoka kuna uvimbe wote au uvimbe kifupi. Na huu unarusha juu na huu una palpate chini ya ziwa. Ukitoka hapo utaanza kuangalia sasa maziwa. Ukiwa hivyo umesimama unachunguza. Kwa hiyo kuna mfupa hapa juu hapa. Wote tunaujua mfupa huu, ukikonda unakuwa unatoka nje. Kwa hiyo utaanzia hapa, utaweka vidole vyako vitatu kwenye huu mfupa, kuanzia kwenye mfupa mpaka vitakapoishia vidole. Kwa hiyo panapofuatia ndo ziwa lako linaanza. Kwa hiyo hapo ndo unaanza kupapasa. Kwa hiyo utapapasa kama hivi ninavyofanya. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, bila kuachia mkono. Na ukiwa unafuatia, yani ukiwa unatoka hivi unakuja zako hivi mpaka center hapa bila kuachia mkono. Ukitoka hapo ndo unaruka unakuja sehemu ya pili. Na unatakiwa ziwa uligawe sehemu nne kama vile saa, hivi na hivi, maana 12, 3, 6, 9. Kwa hiyo utakuwa unahesabu, unatoka katika 12 unakuja katika 1, unakuja katika 2, 3, 4, 5 kama hivyo. Utakuwa unakuja kwa mfumo huo. Lakini Lakini utakuwa unafanya unapapasa hivi kwa kufanya hivi, una circular motion, maana utakuwa unazunguka hivi hapo kwa hapo bila kuachia mkono mpaka katika center. Unakuja katika moja, unazungusha 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Hutakiwi kuachia mkono ukiwa unafuatisha mstari mmoja. Ukimaliza mmoja ndio unaachia mkono unaenda mstari wa pili. Na ziwa huku ndio hivyo hivyo. Lakini ukiwa unafanya ziwa hili, maana unatakiwa huu mkono huu upeleke juu, kisha huu ndo unafanyia zoezi. Na ukiwa unafanyia ziwa hili, mkono huu unakaa juu na hii lazima hizi lymph node nazo zinakuwa zinavimba. Kwa hiyo unatakiwa nako upapase kwa pani ili uangalie kama kuna uvimbe wote huku pamoja na huku. Lakini ukiwa unafanya hivi, maana unamaliza kabisa, na huku unapapasa na huku unamaliza kabisa. Na unaweza kufanya ukiwa umesimama, unaweza kufanya ukiwa umelala, mwenyewe mapendekezo yako.
Karibu mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi sasa tumerejea. Leo ni tumekutana na mashujaa wetu, na wewe nataka ukutane na mashujaa wetu, mashujaa wa saratani ya matiti. Tayari group namba 1 limeondoka na umesikia mambo mazuri zaidi, kuna historia ya hapa na pale, lakini bado utaendelea kujua mambo mazuri sana kuhusiana na saratani ya matiti. Na sasa niko na mashujaa wangu group namba 2, hawa tunasema mashujaa wa uhamasishaji. Kulikuwa kuna masuala ya uhamasishaji takriban tarehe 15, 16 na 17 kulikuwa kuna swala zima la elimu, utoaji wa elimu, lakini pia na upimaji wa saratani ya matiti. Timu hii ilikuwepo na ilifanya vyema kabisa katika swala zima la uhamasishaji. Karibuni sana. Salamu alaikum.
Asante sana.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Bi Habiba Hamis pamoja na Aziza Abdallah, mashujaa wetu wa nguvu kabisa kabisa kabisa. Mnajisikiaje kuwa mashujaa jamani?
Wallahi tunajisikia raha
Eh? Naam.
Sana.
sana kabisa na furaha tele.
Unaposimama katika jamii kwamba yes. Safi sana. Hebu tuangalie sasa, nadhani kama tulivyosema tarehe 15 ndani ya mwezi Oktoba, na huu mwezi Oktoba tunasema ni mwezi wa uelimishaji na uhamasishaji kuhusu saratani. Hebu tuambie hamasa imekwenda vipi? Tukianza kwako Habiba.
Kusema kweli, hamasa watu wengi walijitokeza na walipata taarifa na wengi wamejitokeza, alhamdulillahi, wameitikia wito.
Okay.
Kusema kweli, zamani na sasa ni tofauti, kwa sababu watu wengi walihamasika na walijitokeza pale Mnazi Mmoja na wakaja kuchunguza afya zao, na tukawaelimisha jinsi ya kujichunguza majumbani, na wao pia wawe ni pia wasaidie wenzao huko, yani wawasaidie, wawaelimishe jinsi ya kujichunguza.
Ndio. Ndio. Bi Aziza, tupe experience yako kutokana na hamasa iliyokuwepo hasa pale, mwitikio ilikuwaje? Unazungumziaje?
Kusema kweli hamasa ilikuwa kubwa kwa sababu sisi kama sisi tulivyopanga ile jinsi ya kwa siku tufanye watu 150, lakini tukajikuta kwa siku tunafanya more than watu 200 kwa vile watu walivyohamasika.
Right. Wow. Ndio.
Kwa hivyo katika siku zetu zile tatu tulipata zaidi ya watu 600 na 600 na lilivuka.
Zaidi ya watu 600. Mpaka lile lengo ambalo liliwekwa likapitiliza.
Kwa hivyo tulifurahi sana sana kwa sababu tumeamini kama watu wamehamasika na kile kitu inavyoonekana watu wana mahitaji kwa sasa, kwa sababu ukilinganisha sasa hivi na zamani ilikuwa tofauti, kwa sababu kwanza watu wengi wanaogopa ile wakisikia haya kuhusu mambo ya saratani, lakini alhamdulillah ibada hizi elimu, madaktari wetu wanajitahidi ile kutoa haya mambo ya saratani katika ma TV mbalimbali, katika maredio.
Right. Ndio. Okay.
Kwa hivyo watu wamehamasika, na ndio maana tukalivuka lile lengo ambalo tulilokusudia.
Ndio. Lilikusudia.
Hii ni kuonesha kabisa kama watu lile jambo wanalitaka. Kwa hivyo tulifurahi sana kuvuka lile lengo ambalo tumejiwekea.
Najaribu kuvuta picha sasa, ni kitu gani ambacho kimebadilisha zamani na sasa? Naona sasa hivi mambo yanakuwa mazuri. Kuna kitu gani hapa hasa kwa kipindi hiki cha sasa?
Kwa kipindi cha sasa watu wamehamasika kwa sababu kama tunavyojua matibabu hapa katika system hii ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, matibabu bure.
Naam.
Kwa hivyo ukilinganisha zamani, mtu akipata lile gonjwa la saratani anashtuka, si yeye tu, mpaka familia inashtuka, kwa sababu anajua hili kwanza ni gonjwa kubwa, pili wao wanaogopa na mtu ushapata gonjwa hili utajitibuje kwa mfano. Na wakati kama tunavyojua familia zetu za watu wengi ni kipato chetu ni cha hali ya chini.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo watu walikuwa wanashtuka, lakini sasa hivi alhamdulillah kwa vile matibabu bure, na kila kitu kinapatikana hapa kwetu Zanzibar, Kwa hivyo watu wanahamasika, kwa hivyo wanajua lolote chochote litalotokezea basi na alhamdulillah tiba zake zipo.
Tiba zinapatikana.
Na ndio maana watu wamehamasika wakaja wengi mashallah.
Safi kabisa. Habiba, naomba kwako kidogo tupate history na pia Daziza nitapata history kuhusiana na mwanzo wako mpaka leo wewe ni shujaa. Karibu.
Haya, asante. Binafsi mimi mwenyewe nilijinini mimi mwenyewe kwa sababu nilianza na vichomi katika ziwa, nikawa naenda hospitali lakini ilikuwa sina kibuja.
Naam.
Yaani ilikuwa ni kama kichomi tu, ehe.
Ilikuwa vichomi tu. Okay.
Kwa hiyo nikaenda hospitali, nikapewa dawa za maumivu, nikarudi nyumbani, lakini ile hali ikawa inabadilika mpaka nikafanya kibuja. Kwa hiyo ikanibidi mimi nikaambiwa kuna hospitali Mnazi Mmoja, kuna dokta ambaye anaitwa Dokta Marijani, kwa hiyo nenda atakusaidia hapa hapa Mnazi Mmoja.
Hapa hapa Mnazi. Okay.
Kwa hiyo nikaenda Mnazi Mmoja, nikakutana na Dokta Marijani, akanifanyia kipimo na akanambia itabidi utolewe kinyama. Nikafanyiwa hapa hapa, nikatolewa kinyama Mnazi Mmoja, na nilipomaliza nikaambiwa kwamba ni saratani. Kwa hiyo ina maana Dokta Marijani akanambia itabidi lazima ziwa litolewe. Kwa hiyo nikafanyiwa hapa hapa operation na dawa za kemo nikafanya hapa hapa, ambacho ndo kwenye kitengo chetu cha saratani pale Mabaoni, na madaktari wetu alhamdulillah wapo vizuri, wakanisaidia mpaka nikamaliza matibabu yangu, isipokuwa mionzi ndo nikaenda zangu Dar.
Okay. Lakini unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine kila kitu kilikuwa safi na ni hapa hapa kwetu Zanzibar.
Alhamdulillah, hapa hapa nyumbani nakuja nyumba, nakuja hospitali napata dawa, nikimaliza narudi zangu nyumbani.
Right. Inaomba kwako nije kwako Bi Aziza.
Haya, asante sana. Mimi nimejigundua na uvimbe, lakini sio katika titi, ni katika kwapa.
Ndio. Ndio.
Mimi dalili katika kwapa.
Katika kwapa. Okay.
Dalili yangu kubwa ilikuwa ile napenda sana kwenda mimi kwa miguu, lakini nikirudi najisi nachoka. Upande huu mmoja wa huu upande ambao nimekuta kibuje unanibana sana, yani mpaka katika mbavu.
Ndio.
Sana najiuliza, lakini nachoka sana, mbavu zinanibana sana. Basi nikasema siku hiyo nimerudi zangu katika ile kujifanyia fanyia massage, nikahisi kama na kibuje kwenye kwapa, lakini nikamwita mwanangu, naye mwanangu mdogo nikamwita, nikamwambia mami, hebu njoo hapa, nahisi kama nina kitu fulani, hebu niangalie.
Ndio. Ndio, ndio.
Akanambia si hichi hapa anti, akanishikisha mkono, ni hichi eh? Akanambia kweli. Nikakuta ni uvimbe ambao upo kama tuseme kama hivi kama kingumi fulani hivi.
Kama ngumi hii ya mkono.
Pale pale tu ikanipatikia katika nafsi yangu, kasema ah, huu uvimbe sawa, lakini mbona hauumi?
Okay.
Ehe. Kwa hivyo hapo mimi najua kwa sababu ndo tunafuatilia sana hivi vipindi vya afya hivi ambavyo vinatoka katika nini, tukaambiwa kama dalili moja ya saratani ni kuwa na uvimbe usiouma. Dalili moja ya saratani ni kufanya uvimbe ambao usiouma, ikiwa kwenye kwapa, ikiwa kwenye titi.
Sasa.
Sasa ile ikanipitikia tu. Basi siku ya pili asubuhi, ni siku hiyo hiyo, siku ya ile ilikuwa ni usiku kama saa moja moja. Siku ya pili tu asubuhi mimi nikaamka, nikaenda zangu kwa Dr. Marijani, nikamhadithia, daktari, mimi nahisi nina uvimbe hapa katika kwapa. Kwa sababu ndo tunajua, tunasikia kila siku kwa vitu kama vile unamuona daktari fulani.
Ndio.
Basi nilivyoenda pale, daktari akaniangalia, nikafanywa kipimo cha mwanzo. Majibu yangu yakawa baada ya wiki. Nilivyorudi pale nikaambiwa nina viashiria vya saratani. Kwa hivyo akataka watoe kinyama, nikatolewa kinyama kile. Baada ya majibu kurudi, nikaambiwa ni saratani. Kwa hivyo baada ya ile kurudi majibu, tukafanya matibabu, alhamdulillah, matibabu yakaenda vizuri, tukafanya dawa zile za awamu ya kwanza za chemotherapy, tumemaliza. Baada ya kumaliza chemotherapy, nikaenda zangu Ocean Road kwa ajili ya mionzi na nimefanya mionzi 25. Kwa hivyo alhamdulillah rabbil alamina, baada ya mionzi nimekuwa vizuri na alhamdulillah kama unavyoniona ndugu mtangazaji, niko vizuri kabisa kabisa.
Uko vizuri, uko fiti kabisa. Asante sana shujaa wangu wa nguvu kabisa Aziza Abdallah, lakini pia Habiba. Sasa kulikuwa kuna swala zima katika mwezi huu na hasa ile wiki ilikuwa ni tarehe 15, 16, 17, bila shaka kulikuwa kuna elimu juu ya kujipima. Hebu mnipe kidogo namna gani na watu mnadhani walielewa ile kujipima mwenyewe, na kwa nini kujipima tujipime wenyewe majumbani na si kwenye vituo vya afya? Tukianza na kwako Bi Aziza.
Kusema kweli, Watu walielewa, na ndio maana wakawa mabalozi wazuri kuwahamasisha wenzi wao, na ndio maana lile lengo tukalivuka.
Mkafikia.
Kwa sababu na uzuri uliokuwepo ni uzuri hasa, kwa sababu sisi binadamu ndo kila mtu anajijua mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano sisi kina mama, ukiwa una kawaida ya kujichunguza haya matiti yako, au si matiti tu, kitu chochote katika kiwiliwili chako, basi ni haraka kujigundua mwenyewe kuliko kugunduliwa na mtu mwingine. Maana kwa sababu kama utakuwa una tabia ya kujipima kila ukimaliza, kwa mfano kama sisi kina mama tunatakiwa kila tukimaliza siku zetu za hedhi, baada ya siku 3 ile tuwe tunajiangalia, tusimame kama tulivyofundishwa, ulivyoona tulivyofundishwa katika nini ile.
Sawa sawa. Ndio. Na katika televisheni yetu hapo tunaona hii ni siku ya uhamasishaji elimu na upimaji pia katika viwanja vya Mnazi Mmoja, zoezi ambalo lilifanyika ndani ya siku tatu, tarehe 15, 16, 17, tunaona timu nzima ilikuwepo.
Ndio, 16 na 17.
Naam, tuendeleze.
Kwa hivyo kama tutakuwa tuna ile tabia ya kujichunguza kwenye kwapa, kwenye matiti, unainama, unatizama, je, matiti yako yako sawa?
Ndio.
Unanyanyua mikono hivi unatizama, je, uko sawa? Kwa hivyo kama utakuwa una tabia ya kujichunguza kama hivyo, basi hakika kitu chochote ambacho kitatokea cha mabadiliko, wewe utakuwa ndio mtu wa mwanzo kukigundua.
Right. Nimesikia kwapa, alafu bega. Kuna uwiano gani kati tukizungumzia saratani ya matiti? Najua mimi najua ni titi. Sasa kwa nini huku, kwa nini huku?
Kwa sababu hili titi sisi ndio tunaliona tu titi, lakini hili titi ni sehemu kubwa.
Naam. Same.
Ni sehemu kubwa, halijaanza hapa tu kama ili unaliona ndo hili, hili limeanza kwenye kwapa, limekuja mpaka kwenye shingo huku, ili yote ni sehemu ya titi.
Okay. Ndio. Okay. Aise?
Kwa hivyo kibuje kinaweza kikatokea sehemu yoyote tu, sio katika titi, sio katika chuchu. Kwa hivyo unaweza ukapata katika kwapa, unaweza ukapata humu katika hii mishipa ya shingo, unaweza ukapata humu. Kwa hivyo humu wote tunatakiwa tujikague.
Tujikague. Na ndio nimeona pale elimu unaotoka unazunguka, ndio maana nikataka kufafanuliwa hapo, na mimi mmoja wapo ambao nitaka kufafanuliwa hivyo. Kwa hiyo titi limebeba sehemu kubwa sana, kwamba ucheki maeneo haya.
Kubwa sana.
Nikija kwako, tunaambiwa kwamba kila baada ya mwezi tunasema kulipa bili ama tunasema zile hedhi zetu za kila mwisho wa mwezi.
Ndio.
Kuna uwiano gani hapa? Kwa nini nimeambiwa kila baada ya kumaliza hedhi ndo nijicheki? Kuna uwiano gani hapo?
Unatakiwa ujichunguze kila ukimaliza hedhi, kwa sababu unapokuwa karibu, unakaribia watu wengi, wanakuwa maziwa pengine yanajaa, yanauma. Kwa hiyo huwezi ukajua, utajua wewe ni mabadiliko ya kawaida.
Okay.
Lakini ukishamaliza kama siku 7, siku 8, unakaa baada ya siku 3, kwa ile hali inakuwa ishaondoka. Kwa hiyo hapo ndo unatakiwa ujichunguze.
Kwa hiyo ina maana tuna mabadiliko kila mwisho wa mwezi wanawake.
Kwa wanawake ndio
Ndio.
Okay, pale tunapomaliza hedhi ndio mtu anatakiwa.
ajichunguze.
Mashujaa wetu wa nguvu kabisa, mashujaa wa saratani ya matiti. Afya Kwanza iko hewani, mpenzi mtazamaji. Hii ni Zanzibar Cable Television na niko na shujaa Habiba Hamisi pamoja na Aziza Abdallah. Maana mimi mwenyewe kwanza naanza kuhamasika, bila shaka na wewe uko uliko utahamasika. Kwa hiyo shughuli ya kujipima wenyewe kwa wenyewe ni kila mara, tuseme ndio hiyo ndani ya mwezi unakaa unajiangalia, si ndivyo?
Kila mwezi.
Ndio.
Kuna kitu kilinifurahisha siku ile pia. Kuna mhamasishaji mmoja hapa tutakuja kuongea naye kwa hapo baadaye. Na kuna baba mmoja ambaye alimleta mtoto wake, kwa mimi ambaye nilimshuhudia, alimleta mke wake bwana. Tukiwa kama mashujaa tunaizungumziaje ile kwamba baba kamshika mkono mke wake kamleta mpaka pale kwenye swala zima la upimaji?
Kusema kweli ile tulifurahia sana, na vile ndo tunavyotaka. Na ndio maana kabla hatujaanza lile zoezi letu tulikuwa tunahamasisha sana sana, tulikuwa tunahamasisha kina baba nao wawe wasimamizi juu ya kina mama.
Ndio.
Tumefurahi sana maana kwa sababu yule ni mwanamume wa kupigwa mfano, tunamuita mwanamume wa nguvu.
Ndio. Mwanaume wa nguvu. Mwanaume wa nguvu sana wewe ambaye ulisimama kwa namna moja ama nyingine ukaamua kumsindikiza mke wako. Na nilisikia huyo sio wa kwanza, kuna mwingine tena alimleta, lakini mimi nilihamasika sana.
Walikuja kama watatu hivi.
Okay. Kwa maana ile tunasema ile ni hamasa ambayo baba kaamua kusimama vyema.
Walikuja kama watatu. Kubwa kwa kweli.
Naam, hebu tuangalie sasa mkiwa kama mashujaa wa nguvu, tunaangalia athari labda na inaumiza vipi kwa idadi ambayo ilipatikana kipindi kile. Mnaizungumziaje? Ni idadi kubwa kiathari ama mna matumaini yapi tuyapate? Tukianza kwa Habiba.
Watu wamejitokeza kwa wingi kusema kweli, alhamdulillah 600 na bado itabidi lazima tuwe tunahamasisha zaidi zaidi ili watu waweze kujitokeza Mnazi Mmoja kwenda kuchunguza afya zao.
Okay. Haya, tuambie idadi hii ambayo tulipata ambao walikutwa na viashiria vya saratani ama wengine wamekutwa ndio hivyo tuseme na maradhi, kiathari athari nadhani ni kubwa sana ama matibabu ni ndogo?
Kusema kweli athari sio ndogo, kwa sababu kama tulivyosema tumepata watu 600 na kwa hivyo katika watu 600 na karibu watu 48 wamekutwa wana viashiria vya awali vya saratani.
Ndio.
Kwa hivyo kusema kweli idadi sio ndogo. Kwa hivyo ina maana hili zoezi linatakiwa lizidi kushajihishwa, na ndio maana tumejaribu kuwashajihisha watu ambao walikosa zile siku tatu ambazo tulifanya pale, wajitokeze kila siku ya Jumatano saa 5 hospitali ya Mnazi Mmoja, kitengo cha saratani ambacho kipo hospitali ya Mabaoni pale, ndo almaarufu kwa watu wetu wa hapa Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Watajitokeza pale. Na siku ya Jumamosi kuna kituo cha afya ambapo kipo Vikokotoni, maarufu Viko Mother Care pale kwa Dr.
Mother Care Vikokotoni.
Nofal pale. Kwa hivyo pia daktari alimuona hawa watu wamehamasika na wengi wengine wamekosa, kwa hivyo hakutaka kuipoteza ile fursa. Kwa hivyo yeye kaona, na kila siku ya Jumamosi, kwa sababu anajua hizi siku za nini watu wanaenda makazini, watu wana majukumu mengi.
Na utaratibu gani ulitumika pale kuwaambia?
Wale waliokosa pale tuliwaorodhesha majina yao ambao walikuwa pale kwa siku ile, tukaorodhesha majina yao.
Okay.
Kwa hivyo nusu walipelekwa, wataenda Mnazi Mmoja siku ya Jumatano. Mtu akifika pale atajitizama kama jina lake liko pale, na wale ambao walijihisi hawako na nafasi ile ya Jumatano wamejiorodhesha siku ya Jumamosi ili kwaenda kliniki kwa Dr.
Ndio.
Nofal, ipo Vikokotoni pale, Viko Mother Care almaarufu tu, ili kwa kuendeleza hili zoezi. Kwa hivyo kama tulivyoona idadi ya watu 40 na kukutwa na viashiria vya awali vya saratani si kidogo kusema kweli. Kwa hivyo ipo haja hili zoezi liendelee ili hii saratani, kwa sababu kama tunavyojua saratani ikiwahiwa mapema inatibika na inakwisha kabisa kabisa
Saratani ikiwaiwa mapema inatibika na inakwisha kabisa. Jamani, inawezekana.
Ndio.
kabisa.
Sana.
Ni wewe sasa kuhamasika, mpenzi mtazamaji. Mimi wa kwanza nadhani na wewe utakuwa namba 2 katika kuhamasika. Naomba nisikie sauti yako shujaa kwenda kwa jamii hii hapa, nafasi kutoka Zanzibar Cable leo. Watu wengi wanakutizama, wito wako, ushauri wako. Aziz.
Kusema kweli, mimi napenda kutoa wito kwa wamama wote wote ambao wameanza kubale tu, kina mama, watoto wetu majumbani, ndugu zetu, wapenzi wetu, mashoga zetu, sote tuwe tuna tabia ya kujichunguza matiti yetu sisi wenyewe kila tunapomaliza siku zetu za hedhi. Tukiwa tuna tabia hiyo, viashiria vyovyote vya awali vitakapotokezea katika kiwiliwili chetu, basi tutakuwa ni wa mwanzo kujigundua.
Okay. Habiba ni binti mdogo sana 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 na kuona hapa, nataka uzungumze na mabinti wenzako ambao wanakutizama ndani ya Zanzibar Cable Television, kwa sababu unajua ni katika marika ambao tunaweza tukawa wabishi.
Ndio.
Sitaki, nataka niishi, nitakufa mapema. Naomba uzungumze na Watanzania
Natoa ushauri jamani, ndugu zangu, kila ambaye alikuwa tayari kashabalighi haya maradhi, ukishakuwa mwanamke basi wewe ni chanzo cha kupata haya maradhi.
na hasa lile rika ambalo lime
Tayari ambayo ushabalighi. Kwa hiyo unatakiwa kila baada ya mwezi ukishamaliza hedhi unatakiwa ujichunguze wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu haya maradhi hayana rika.
Naam.
Mfano mimi mwenyewe yamenitokea nikiwa bado ni mdogo na miaka 23.
Yes.
Kwa hiyo ina maana hayana rika maalum.
Sawa sawa.
Watu wengi wanasema kwamba miaka 40 sijui 60, lakini kwa maradhi haya hayana rika maalum. Kwa hiyo natoa wito kwa ndugu zangu, dada zangu, wawe na tabia ya kujichunguza.
Lakini vipi serikali unaiambiaje? Ukiangalia tumepata matibabu bure, naomba nisikie sauti yako kwenda kwa serikali shujaa.
Naishukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutupatia kitengo kile pale, kwa sababu zamani watu wengi walikuwa wanapata tabu. Kusema kweli matibabu yalikuwa ni magumu, mpaka mtu yani akishani lazima asafiri, lakini sasa hivi yapo hapa. Kwa hiyo sasa hivi kwa rais ambaye atakayekuja basi atupatie mionzi nayo pia iwepo hapa hapa.
Tuseme aimarishe huduma za matibabu.
Za matibabu.
Haya, mimi naomba niwashukuru sana mashujaa wangu, bado niko pamoja nanyi Zanzibar Cable muda wote inawahitaji ili kuweza kuhakikisha kwamba inaona jamii inafikiwa. Asanteni sana mashujaa wa nguvu, kama alivyokuambia, kutana na mashujaa wa saratani ya matiti, na hawa ndio mashujaa wetu jamani, wale mabinti wadogo wadogo.
Asante.
Binti huyu hapa ametoa ushuhuda leo, ni shujaa, na unaambiwa hivi, kujifuatilia mapema, uchunguzi wa mapema unawezekana kupona. Karibu sana, tunakwenda mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni mengi zaidi. Hii ni Afya Kwanza.
Jina langu ni Mohamed Shatsi, mjumbe wa kamati kuu ya Zanzibar Outreach Program na mkufuzi mwandamizi wa skuli ya afya na sayansi za tiba katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nipo hapa kama ni mratibu wa hii shughuli ya siku ya uelewa ya kensa ya matiti duniani ambayo inaanza mwezi wote kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10. Lengo kubwa ni kuwafundisha na kuwaelimisha namna gani wanatakiwa wajichunguze hii saratani ya matiti na kuweza kubaini kama kuna tatizo lolote ambalo kwamba linaweza kumfanya ili iweze kujua ugonjwa mapema na ili tuweze kupata matibabu au chochote ambacho kinawezekana ili kumsaidia huyu. Ni furaha iliyoje! Huwezi kuamini kutokana na hali mvua iliyokuwepo na watu wananchi wengi ambao wamefika. Ni kwa kweli ni furaha kubwa iliyo.
Tuko kwa ajili ya kuelimisha na kuwafahamisha watu jinsi ya kujifanyia uchunguzi kutokana na hii saratani ya matiti. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu hatutoi elimu ngumu, ni kitu rahisi na ni simple. Kwa mtu kufahamishwa ni mara moja kufahamu, na yeye akishafahamu bila shaka anaweza akamfahamisha na mwingine, na mwingine akifahamu anamfahamisha na mwingine. Alhamdulillah wanafahamu kwa sababu tunapotoa elimu inakuwa unamuita, unamuuliza umefahamu, unamwambia kufahamisha kile ambacho umemfahamisha, anakufahamisha vizuri. Mimi nawashajihisha wanawake na wasichana wenzangu kuja katika haya mafunzo kupata hii elimu, kwa sababu unapoipata mara moja inakusaidia kwa muda mrefu. Sababu elimu tunayoitoa tunakuwa tunawashajihisha watu na kuwaelimisha kuwa ukishafahamishwa hapo inatakiwa kila mwezi ujicheki mwenyewe, na kwa mara moja kwa mwaka unaenda kwa mtaalamu wa afya na kuangalia. Kwa hiyo ni elimu ambayo ukiipata na kufaa kwa muda mkubwa.
Naitwa Dr. Naila, niko hapa katika grupu ya watu waliokuja kujitolea kuhusu saratani ya matiti. Niko katika basi namba 5, ni station kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kwa kupima, yani wale ambao wamepewa elimu sasa wanataka kupimwa kupata uhakika zaidi, na kama tunahisi mtu ana uvimbe labda au ana dalili yoyote, tunampeleka katika basi lile pale kwa ajili ya ultrasound. Kweli nimefurahi sana sana kwamba watu wamekuja, wameshajihika kuja, na nafurahi wengine wakiingia ndani nikiwa napima wananiambia tumesikia kipindi chako Zanzibar Cable, tumepata elimu, tumeamua kuja. Ni jambo zuri, wanataka kujijua afya zao, na tunazidi kuwakumbushia kwa sababu ni jambo ambalo linaweza kutibika ikiwa tuko makini. Kwa hivyo tunawakumbushia wazidi kujipima na zile brochures tuliowapa zile vipande na picha, maelezo wayatumie, wasiweke tu makabatini huko, wayatumie kila baada ya muda, wajipime, wajiangalie, wanahisi tatizo haraka waje. Tunawakaribisha sana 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 na tumefurahi sana. Linakuja halina dalili, halina maumivu, linakuja kimya kimya, na kama hujijui vile huwezi kujipima, kwa hivyo unaona kawaida mpaka unakuja kujigundua labda ushapata maumivu au ushapata dalili za mwisho mwisho. Ndio maana hili tatizo linasababisha linaongezeka kwa kasi. Na pia elimu bado watu hawajalijulia hili tatizo. Wengine ndio kwanza wanasikia, wengine wanakuambia mimi nalo kumbe kibuje nacho lakini sijui, kwa sababu elimu bado haijafika. Lakini ndio sisi tunajitahidi kupitia vyombo vya habari tunatoa elimu kuwafikia wananchi ili hili tatizo tuliweze kulicontrol mapema.
Naitwa Mashauri Ramadhan Seif, natokea Mwera Hawaii. Nimekuja hapa kucheki saratani ya matiti. Kwa nilivyoelewa mimi kwa siku ya leo, maradhi ya saratani au uvimbe wa matiti ni maradhi kama maradhi mengine, yanatibika kama maradhi mengine, na maradhi haya Hayana dalili, isipokuwa kama wewe ni mwanamke unatakiwa ukimaliza mzunguko wako unajiwekea, kama umemaliza tarehe 15 uwe na tabia ya kucheki maziwa yako. Unachukua kioo chako unajiwekea mbele, unafanya kuinama hivi ili maziwa yashuke. Utaona kama mna uvimbe fulani utauona, kama pana mwingiko fulani wa ndani pia utauona. Ya pili, unatakiwa mikono yako iweke nyuma, iegemee hivi, utaona kama ziwa moja kubwa au moja dogo, pia utaliona. La hivyo hukuona dalili yote, unatakiwa uingie ndani.
Let's get started. Step 1. Stand in front of the mirror and check your breasts for the changes, including change in your breast size or shape, thickening of the skin in the breast or underarm area, swelling, warmth, redness or darkening of the breasts, dimpling or puckering of the breast skin, an itchy, scaly sore or rash on the nipple, pulling in of your nipple or another part of your breast, or pain in one part of the breast. Step 2. Now raise your hands and look under your breasts for the same changes. Also feel for lumps or hardness in this area. Step 3. Next, check your nipples for any discharge or fluid secretion. Nipple discharge may be watery, milky, yellowish, or even tinged with blood and should be checked immediately. Step 4. Lie down on a firm surface on your back and using slow circular motions, feel your breasts for any kind of lump. Follow a pattern to be sure that you cover the whole breast. You can begin at the nipple, moving in larger and larger circles until you reach the outer edge of the breast. Check the inner part of your armpit as well. Always use opposite hands to check the breast. Step 5. Stand up and repeat the same circular motions from step 4 across each breast. Step 6. If you detect anything suspicious in either of these steps, don't panic. Make a note of your findings and schedule an appointment with your doctor immediately. If everything seems okay, you can be at ease. But remember to conduct this examination every month. But do keep in mind that you do it after your periods are over. Those who are not menstruating can do it on an assigned date every month. Remember, cancer is not the end of the world. In most cases, women who are diagnosed with breast cancer survive and lead healthy lives, especially when detected in time. Keep your date with your gynecologist or breast cancer specialist for an annual preventive breast exam. Early detection is the key. Be informed.
Karibu mtazamaji, hii ni Zanzibar Cable Television, kipindi hewani ni Afya Kwanza. Bila shaka katika mapumziko mafupi tumepata kuangalia tips za afya. Umeona madaktari ambao walikuwepo katika wiki ile ya upimaji na elimu juu ya saratani ya matiti. Tumeona hamasa ilikwenda vyema kabisa, elimu ilikwenda vyema, na mwisho wa siku tukapata kusikia na kuona kwa wananchi wa kawaida kabisa, wananchi wenzetu wa Tanzania wenzetu. Moja kati yao ni Yule binti mdogo sana, lakini tumeona namna gani elimu kaielewa vizuri, na pale akanajaribu kutufafanulia vyema kabisa, na tungependa swala hili liendelee, na wameomba pia, tunaomba elimu hii iendelee sana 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 na iongezwe muda kiasi kwamba hata zile siku 3 waliona ni ndogo kabisa. Asante sana Mnazi Mmoja Hospital, asante sana Medical Fact, lakini pia asante sana Zanzibar Outreach Program, huduma kwa jamii. Namna hiyo taasisi hii inajihusisha na utoaji wa huduma kwa jamii, lakini asante sana Zanzibar Cable Television na ushirikiano mzuri kabisa kuhakikisha afya kwanza inawafikia jamii. Naam, na tumerejea sasa tuko katika group namba 3 kutana na mashujaa wako saratani ya matiti, lakini pia na wanaharakati wakiwemo ndani yake, tutakwenda kuwajua. Karibuni sana, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bi Mwema Mziwanda, mzima kabisa, shujaa wa nguvu.
Naam, namshukuru Mungu sihaba, alhamdulillah.
Lakini pia Sada Ali naye hapa ni mwanaharakati. Hebu naomba harakati zako bi mkubwa, maana kuna zingine ambazo nimeshuhudia ndani ya ile wiki ya upimaji. Karibu.
Haya, asante, tunashukuru.
Wewe ni mwanaharakati. Harakati ziko vipi? Harakati zimekwendaje katika swala zima la elimu ile pale ya upimaji, lakini pia tumeona uhamasishaji. Hebu tupe ile siku unaizungumziaje siku 3 zile?
Siku tatu zile. Mimi jina langu Sada Ali Mohamed, ni mjumbe ZNCDA.
Okay.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mambo yetu kufanikisha kwa vizuri.
Naam, naam.
Watu wengi wameitikia wito wetu. Tulijisikia faraja sana kupitia kwenye vyombo vya habari, masheha pamoja na kupiga upatu.
Ndio, ndio.
Wananchi wengi walielewa na wakafika pale wakapata huduma. Alhamdulillah.
Kuna familia moja ambayo moja kwa moja kama vile ilikulenga, na mpaka jana nimekutana na wewe naona yule mgonjwa hebu tuelezee unajisikiaje ukiona vile inakuwa vile ukiwa kama mwanaharakati?
Nimefurahi sana kumuona baba kumjali mkewe. Alipomwona na maradhi akaona mimi nifuatane naye mpaka panapohusika. Namshukuru na tumefurahi.
Ndio.
Na tunaomba sana kwa baba wengine wafate mfano kama ule. Mkeo ni mtu mwenzio wa karibu.
Ndio. Okay. Asante sana Bisada, huyu ni mwanaharakati katika jumuiya mbalimbali anakuwa anahusika na pia ni mwanahamasa mzuri kabisa. Bi Mwema, hebu naomba kidogo historia yako mpaka sasa wewe ni shujaa, tuanzie hapo.
Haya, naitwa Mwema Mwalimu Mziwanda. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu sihaba, alhamdulillah. Mimi nilipata tatizo hili la saratani na namshukuru Mwenyezi Mungu nilihudumia hapa Zanzibar na nilijigundua mwenyewe kwa kujichunguza. Na nikafika hospitali ya Mnazi Mmoja nikakutana na Dr. Mariani akanifanyia uchunguzi. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu nikaambiwa na chembe chembe za saratani. Nashukuru nilipokea, akanipa ratiba, akaniambia niende juu nikashughulikia na habari ya upasuaji. Nikaenda nikatoa vibuja, nikafanyiwa checking, ilivyorudi nikaambiwa na chembe chembe za saratani. Taratibu zake ina maana tukate titi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanya process, nikakata titi hapa hapa Zanzibar, nikatumia chemotherapy hapa hapa Zanzibar. Nilipomaliza nikapata transfer kwenda Ocean Road kwa sababu ya mionzi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, huu ni mwaka wa 4 sasa.
Mwaka wa 4 una survive.
Na 2017 mpaka sasa alhamdulillah, nashukuru sihaba, niko vizuri, niko sawa. Kiufupi nasema nimepona.
Okay.
Saratani ukiwahi inatibika, tusidanganyane, inatibika.
Ndio.
Kwa sababu asilimia ya Wazanzibari tuna kawaida, unapopata tatizo unasema eti nimerogwa. Saratani haina kurogwa
Haihusiani kabisa na imani za kishirikina.
wala haihusiani na mambo sasa utakuta mtu anapohangaika anaenda kwa kufanya mambo ya kishirikina, hatima yake ishamlevya, ishamuumiza. Sasa anarudi hospitali akiwa tayari umeona.
Amechelewa.
Lakini hii saratani ni maradhi kama maradhi mengine tu ya kawaida, tusiyaogope, tusishtuke.
Okay.
Unapoambiwa kama wewe una tatizo la saratani, yani ona kama umeambiwa tu una malaria, tumia dawa, fuata utaratibu anaokuambia daktari. Ukishatumia utaratibu na ukafata inavyotakiwa basi, kwa sababu kuna watu wanapotumia dawa wengine hukimbia, wakakata tiba njiani, baada ya kutumia trip zile kemo, ana maana akishatumia ya kwanza, ya pili harudi tena, anasema a, Kutokana na ile hali mimi sirudi tena.
Ndiyo.
Lakini kubali, yani wewe kubali, usikubali kushindwa.
Sawa sawa. Moja kati ya mashujaa ambaye naye pia alipata matibabu hapa hapa kwetu Zanzibar katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kama tunavyoona kwa sasa inawezekana. Hapo mwanzo matibabu yalikuwa hakuna, lakini leo matibabu yanapatikana hapa hapa kwetu Zanzibar. Ni wakati wa kwako wewe na ni bure kabisa. Kwa tunasema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kitu kilichofanya tunaki appreciate sana sana sana. Hebu tupe ile historia kidogo ya masuala kama haya, Bi Said.
Haya, asante. Kuna bwana mmoja anaitwa Bwana Saidi Maulid. Yeye alikuwa ni mgonjwa saratani ya tezi dume. Sasa yeye alipata tabu sana, akafika mpaka India. Akasema Mwenyezi Mungu akinijalia nikipona nitapigania mpaka kliniki ya kensa iwepo Mnazi Mmoja.
Wow.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya uongozi wetu wa ZNCDA. Walitoka viongozi mpaka kwa rais. Wakaenda wakaelezea shida hiyo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, rais katusikia.
Ndio.
Ushanifahamu, mpaka sasa hivi tunajivunia na tunajidai. Zanzibar tuna kitengo cha saratani.
Wow.
Tunao madaktari bingwa na tena wazuri, na wauguzi pia wazuri. Ukifika unapata maneno mazuri, we mwenyewe mgonjwa unaridhika.
Asante.
Mpaka sasa hivi sikufichi, kemo inafika 500,000 mpaka milioni.
Ndio.
Je, mtu mkweli mnyonge tunaweza?
Ngumu kabisa. Ngumu.
Kuna wagonjwa wengine wakisha kupata wanasema basi sina uwezo wa kwenda Dar es Salaam. Kwanza anakuambia sijui nitafikia wapi, umenifahamu? Sijui matibabu nitapata vipi. Wengi walikufa majumbani, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na rais wetu, alhamdulillah. Leo ukenda kemo zinafanya kazi, dawa watu wanapata, itokezee tu dawa labda kidogo tu, sana sana itoka labda dawa moja, lakini dawa yenyewe pengine unaandikiwa hata 2000 haifiki.
Ndio.
Tena tupate nini?
Matibabu bure tumewekewa.
Matibabu bure, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na rais wetu. Tunamuomba na rais anokuja afya aipe kipao mbele. Bila ya afya huwezi kufanya chochote.
Bila shaka viongozi wetu wa ngazi za juu kabisa wamesikia hili. Ni rai kutoka kwa wananchi, rai kutoka kwa mashujaa kuja kwenu. Bila shaka serikali inasikia na italifanyia kazi zetu dua. Asanteni sana Bi Saada Ali Mohamed, kidogo ametupa historia ambayo pia inaleta hamasa kwa namna moja ama nyingine. Tuangalie sasa kwenye swala zima la lishe. Lishe inakuwaje kwa watu hawa wenye maradhi haya ya saratani? Tunaomba mtuambie, mtufafanulie zaidi na tuangalie vyakula gani ambavyo vinakatazwa na vyakula gani ambavyo vinaruhusiwa. Tuanze kwako Bi Mwema na kisha Bi Saada atafuatia.
Asante. Kwa mgonjwa wa saratani anakuwa hana, yani hakuna chakula ambacho kinamzuri mgonjwa wa saratani. Isipokuwa mgonjwa wa saratani baada ya kufanya matibabu anatakiwa ale sana. Na ndio.
Ale sana. Okay.
Na atumie maji kwa wingi yakiwemo matunda. Matunda hasa anayotakiwa atumie maparachichi, na anatakiwa ale kutwa mara tatu, asubuhi apate moja, mchana moja na usiku moja. Ikiwa kama hana uwezo, hata kama atapata mawili au moja kwa siku, lakini anatakiwa atumie matunda hayo. Stafeli unafanya juisi, unakunywa, na karoti, yani matunda yote ambayo yanaitwa kitu matunda na yoyote, lakini matunda, kwa sababu mgonjwa wa saratani hana miko wa matunda, hakuna miko ya matunda, isipokuwa vyakula vinavyopendelewa pia ni ndizi za kuchemsha, viazi, muhogo, yani vyakula vyake vinatakiwa vile vya kuchemsha chemsha tu.
Matunda yoyote yale. Hana miko. Okay. Ndio.
Na anapopika mboga unatakiwa sana, utakiwa mboga chakula unaweza kutia vijiko viwili vya chakula, lakini mboga iwe nyingi.
Sawa sawa.
Inatakiwa mboga iwe nyingi, kama ni kibakuli kinatakiwa kijae, ina maana mboga iwe nyingi kuliko chakula.
Mboga iwe nyingi kuliko ni chakula kama ni wali ama sembe.
Ehe. Na unatakiwa utumie mayai ndani ya wiki yasizidi zaidi ya mayai matatu
Mayai matatu ndani ya wiki. Kwa unaweza ukala leo moja, kesho kutwa moja.
ndani ya wiki, yani wewe wiki nzima, lakini yawe mayai yako haya matatu.
Okay.
Na unapokula nyama pia ndani ya wiki isizidi nyama robo.
Na nyama hii, nyama aina gani au nyama za aina yoyote, nyama nyekundu, nyama nyeupe,
Nyama hizi nyama za ng'ombe. Sisi kwa Zanzibar tunatumia nyama yoyote, hata nyekundu tunatumia, kwa sababu Zanzibar hatuna utamaduni wa kula nyama sana. Utamaduni wetu sana tunakula samaki.
samaki.
Kwa sababu nyama mtu hata kama anakula sifikirii kama kwa wiki anaweza akaipata nyama robo, haitimii ndani ya mwili wake. Tunapendelea sana ndo kama hivyo inavyotakiwa, hasa tunatule samaki, chaza, pweza, yani vyakula vile vya pwani.
Na alhamdulillah tumebarikiwa.
Alhamdulillah, tumebarikiwa.
Tukiangalia matunda, tukiangalia vitoweo, tunavyo vingi sana.
Ndio. Vingi sana na matunda.
Okay. Sawa sawa. Bi Sada, tukiangalia hivyo ni vyakula ambavyo vinaruhusiwa na vile vinavyokatazwa tumevitaja viko hapo ambavyo vinakatazwa.
Kusema kweli, ikiwa mgonjwa wa saratani au si wa saratani, tunatakiwa tuweke mbele kula matunda.
Naam.
Mambo ya kunywa haya masoda soda haya si mazuri. Ushanielewa? Mambo haya kula kula machips, maana tumekuwa tuna utaalamu, huwezi kulala bila kupata chips. Ushanifahamu? Sasa chips tena zege. Umenifahamu? Sasa pale wewe unakula usiku unalala, tunazidi uzito. Ushanifahamu? Pale pia tunatengeneza sumu. Umenielewa?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tunatakiwa hapa sasa, kusema kweli, we upendelee kula wali kama ngumi, mboga ziwe nyingi na matunda. Umenielewa? Mambo ya mafuta mafuta tupunguze, maana kwanza hii hatuna zoezi, ndio sote mazoezi hatuna.
Sawa sawa. Mazoezi kwa kweli.
Umetoka nyumba
Hasa kina mama mazoezi bana kidogo yametupiga chenga.
ametupiga shenga kweli.
Ai, shukrani sana mashujaa wangu, asante sana mwanaharakati wangu. Nataka kusikia sauti zenu sasa kwenda kwa jamii, manake tukisema kioo cha jamii na nini ni moja kati ya vioo vya jamii, kwa sababu hata zoezi lililopita hapa tuangalia jamii nzima, ni nyinyi ambao mlikuwa mnaisimamia na kuishughulikia. Naomba nisikie wito, ushauri kutoka kwenu. Karibu, tukianza na kwako Bi Sada, kisha tutamaliza na Bi Mwema.
Tunashauri wananchi wetu sote tuwe na tabia ya kuchunguza afya zetu kila mara, na tunashauri tufanye mazoezi.
Okay, na Bi Mwema.
Tunashauri ndio kama hivyo anavyozungumza kufanya mazoezi ili kupunguza ule uzito usiopindukia. Tusitumie sigara, tusitumie pombe. Tunatakiwa tutumie vyakula vya kawaida kama ndo tunavyotumia, tusitumie sigara, tusitumie pombe, mafuta pia tusitumie. Unaweza ukapika mboga, labda kicha kimoja cha mboga ukatia kijiko chako kimoja tu cha mafuta.
Ndio.
Na tusipendele hasa kwa mafuta kwa wingi au sukari pia. Tujitahidi kupunguza vitu kama hivyo, kwa sababu katika maradhi sio kama utasema labda nina saratani tu ndo nifanye nisile sukari au nisile chumvi, hapana. Kwa sababu haya mafuta, sukari kwa mgonjwa wa saratani, mgonjwa wa presha, hata wewe mtu wa kawaida, mafuta sio mazuri.
Yeah, tunashauriwa hivyo, mafuta sio mazuri.
Sio mazuri mafuta. Kwa hiyo tujitahidi kupunguza haya mambo tunaoambiwa jamani, kama sigara, kama tunavyorejea moshi pia unachangia kwamba hautakiwi. Na pia nawaambia wananchi wenzangu kwa ujumla kwamba tusiogope kwenda kufanya uchunguzi wa saratani, na pia tujitahidi kujifanyia uchunguzi wa saratani kwa sisi wana mama na watoto wetu, tujitahidi kuwasaidia wafanye uchunguzi tukiwa majumbani.
Asante sana, shukran.
Na tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuwezesha.
Ndio.
Alhamdulillah, sihaba huduma tunazo na sisi tumehudumikiwa na tumesurvive kwa sababu ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe kapenda, kwa sababu jambo lolote Mwenyezi Mungu anapoandika hili jambo liwe sawa linakuwa sawa. Kwa hiyo tuweke utamaduni wa kwenda kufanya uchunguzi jamani,
Naam, tunasema uchunguzi wa mapema.
unasaidia.
Safi kabisa. Asanteni sana mashujaa wangu. Bado niko nanyi muda wote tunaohitaji hapa Zanzibar Cable kuweza kuhakikisha malengo yetu ya kuhamasisha jamii yanafikia pale ambapo panastahiki. Asante sana Bi Sada, asante sana Bi Mwema Mziwanda. Tuko pamoja. Naam, asante. Mtazamaji, ndio hivyo, lilo na mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Bila shaka umepata kitu kizuri kabisa kabisa. Shukrani nyingi zimekwenda kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kufanikisha namna moja ama nyingine huduma za matibabu. Manake karibia matibabu yote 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 ni bure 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 kabisa. Lakini pia serikali imeombwa kuona Kuongeza ama tuseme kuimarisha huduma kama vile walivyotoka kusema mashujaa wetu. Hata inawezekana pia mionzi ikaja kufanyika hapa hapa, zetu dua kuweza kufanikisha zoezi hilo. Asante sana timu nzima ambayo imewezesha kipindi hiki kukufikia. Asante sana Director number 1 Dr. Naufal, asante sana Abdul Khator, si wazuri Omar Jumaa Kado almaarufu. Hii ni timu ya madirekta kuhakikisha kwamba kipindi kinakwenda vyema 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 kabisa, lakini pia mafundi mitambo ambao wameweza kusimamia vyema zoezi hili ni pamoja na Fido Hamis Fido, mzee wa kusimamia masuala yote kuhakikisha afya yetu inakaa sawa sawa, lakini pia Isa Muhammad Ramia, pote pale ulipo, shukrani zikuendee kabisa. Lakini kuna clip ya chakula hapa, naambiwa chakula kuhusiana na saratani ya matiti. Unajua kuna lishe ambayo tumezungumzia hapa na mwanaharakati pamoja na shujaa wetu hapa, tumeongea masuala ya lishe, lakini pia kuna vyakula ambavyo vitaendelea hapo. Mimi naitwa Hadija Hassan, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television. Afya Kwanza, kwa heri.
Breast cancer is the number one cancer affecting women and men in the world.
Saratani ya matiti ni saratani ambayo huathiri zaidi wanawake duniani. Ugunduzi wa mapema husaidia kuokoa maisha.
Early detection saves lives, but 85% of the breast cancers can be preventable if you keep your mind to it and live a healthy lifestyle.
Asilimia 85 ya saratani ya matiti inaweza kuzuilika ikiwa mtu atazingatia mfumo mzuri wa maisha. Ni asilimia 15 tu ambayo husababishwa na vichochezi ambavyo haviwezi kubadilika kama vile historia ya saratani katika familia.
It's only 15% because of unchangeable risk factors like family history. When we talk about healthy lifestyle, diet or food comes first, and exercise, keeping yourself fit and slim.
Tunapozungumzia mifumo ya maisha, ulaji wa mlo bora ndio jambo la kwanza kabisa, pamoja na kufanya mazoezi ambayo hukufanya uwe vizuri na mwembamba.
Obesity is another important cause which can be again controlled by exercise and diet.
Unene ni sababu nyingine muhimu sana ambayo inaweza kudhibitiwa kwa kula mlo bora na kufanya mazoezi.
In diet, it is important to have a rainbow of vegetables and fruits, so it will help us not only to prevent cancer but also other diseases.
Katika chakula ni muhimu sana kula chakula ambacho kina lishe ikiwemo mboga mboga na matunda, ambavyo sio tu huzuia kutokea kwa saratani lakini pia hata kuzuia magonjwa mengine.
Apple, pomegranate, and strawberries and cherries are the number one fruits which help in preventing breast cancer, especially the hormonal type.
Matunda ya apple, makomamanga, avocado na jamii ya strawberry ni vyakula nambari moja ambavyo husaidia katika kuzuia na kujikinga na saratani ya matiti, hasa ile ambayo husababishwa na vichocheo vya homoni.
The WHO and World Health Organization says that taking 5 fruits a day every day prevents breast cancer. It would be nice if you could at least take 3 fruits and 2 vegetables or 2 fruits and 3 vegetables a day.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa kula matunda 5 kwa siku na mboga mboga husaidia kujilinda na saratani ya matiti.
Other spices like cinnamon, turmeric, garlic and ginger are also very helpful in preventing breast cancer.
Itakuwa vizuri kama angalau tutakula matunda 3 kwa siku pamoja na mboga mboga. Viungo kama vile mdalasini, vitunguu saumu, manjano na tangawizi ni vizuri na vinasaidia sana katika kujikinga na saratani ya matiti.
In fact, a person who's undergoing cancer treatment, including turmeric in their food helps in reducing the severity of it and enhances the treatment also.
Kiukweli, mtu ambaye anatibiwa na saratani ya matiti anatakiwa aongeze matumizi ya bizari katika chakula chake kwa sababu hupunguza ukali wa saratani na husaidia sana katika matibabu.
There are vegetables like carrots, lemon, and other green vegetables also boost your immunity in the form of vitamins, helps in preventing breast cancer.
Kuna mboga mboga kama keroti, limau, machungwa na mboga mboga nyingine huongeza kinga ya mwili kwa sababu yana vitamin na husaidia sana katika kujikinga na saratani ya matiti.
Cruciferous vegetables like cauliflower, lettuce, broccoli helps in metabolizing excess estrogen in body, so prevents breast cancer.
Mboga mboga nyingine kama vile jamii ya njugu na makabeji husaidia kuongeza nguvu za mwili na kujikinga na saratani ya matiti.
So prevents breast cancer.